Kibuyu cha asili kinakupa hadithi popote ulipo. Kibuyu cha asili, chemchemu ya hadithi za mababu na mashujaa. Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Ndege akilia anasema huyu ndege, anakwambia huyu ndege anasema nini. Mbuzi akilia anakwambia huyu mbuzi anataka nini. Kama kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja alitumwa na Sheikh Ramia akanunue mbuzi alete. Akaenda kununua mbuzi, yule mtu alikuwa ni mtani wake. Sasa baada ya kwenda kununua mbuzi, alipopewa pesa akaenda kule akanunua akaleta, kumbe kanunua bei ya chini. Akasema mfano kwamba mbuzi anauzwa 10,000 nini, 10,000 nini, tuseme 5,000. Yeye akaenda kwa akarudi akasema mbuzi anauzwa 10,000. Sheikh Ramia akamuuliza yule bwana, nimuulize? Yule bwana akaona huyu atamuuliza mbuzi atasema nini? Akasema muulize. Sheikh Ramia akamuuliza, wewe umenunuliwa kiasi gani? Yule mbuzi akasikia kali, akamwambia alipoulizwa tu yule mbuzi akalia pale. Sasa wewe unamsikia analia, yeye Sheikh Ramia anamsikia anaongea. Akamwambia, wewe unasema mbona mwenyewe ananiambia umemnunua 5,000? Ah, kweli bwana, akatoa. Kwa hiyo Sheikh Ramia alikuwa na mambo mengi sana.
Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro. Oh.
Mimi sikuwepo katika zama hizo. Alisafiri na usafiri gani? Lakini kwamba inasemekana alikuwa akipanda ndege, alipanda ndege, alichangiwa pesa. Alichangiwa pesa na wazee wakamsafirisha. Sasa unajua kuna vitu wacha Mungu huwa hawavifanyi mpaka inapobidi. Wacha Mungu hawafanyi vitu mpaka ikibidi. Sawa? Mawali wa Mungu hawafanyi vitu mpaka inapobidi kwamba hamna namna, anatumia zile nguvu zake. Haiwezekani kwamba gari analo hapa na anatakiwa asafiri aende mahala fulani, aache gari, haiwezekani. Labda ana haraka, labda kuna namna gani. Kama kuna kisa kimoja nitawapeleka kwa Sheikh Mohamed Ramia wakati huo, maanake Sheikh Mohamed Ramia alifanya kazi katika tume ya Rais, tume ya maadili. Sheikh Mohamed Ramia mwenyewe mwalimu alimuomba, bwana, nakuhitaji uje kunisaidia kazi. Akamwambia sawa, niko tayari kuitumikia nchi yangu kwa sababu nina mapenzi na nchi yangu. Kwa hiyo alifanya kazi katika tume ya maadili. Kuna mwaka walikwenda Mbeya nafikiri, kama sijakosea, walikwenda Mbeya kikazi, lakini Sheikh Mohamed Ramia alimwambia mwalimu, bwana, mfungo tano huu, maana yake ilikuwa ni mfungo tano, huu mfungo tano mimi nina hauli ya baba yangu, hauli na dua ya baba yangu nataka kufanya Bagamoyo. Mwalimu akamwambia, hamna shida, si mnakwenda na ndege na mtarudi haraka? Akamwambia sawa, lakini tukienda na ndege wakati wa kurudi naomba mimi niwe awamu ya kwanza niwahi kurudi, ili niwahi kufanya shughuli, niwahi kuenda Bagamoyo nikawahi kufanya shughuli. Akamwambia hamna shida. Walipokwenda kule, kuna bwana mmoja yeye akawa kwamba katika ratiba ya kuingia kwenye ndege grupu ya kwanza akawa hakumweka. Yeye anastuka, anamuuliza mkuu wa mkoa zama hizo, akamwambia wenzio washaenda Airport, wanataka kusafiri sasa. Akamwambia sawa, nipeleke mimi mpaka hapo airport. Yule mkuu wa mkoa akampeleka mpaka airport. Alipofika pale airport kweli akawakuta hawapo, wameondoka. Kaiwai kenda pale kuwahi ndege, kumbe wenzio washaondoka na ndege. Akamwambia sawa. Akamwambia yule mkuu wa mkoa, nipe begi langu, nataka niingie hapa kwenye kichaka kidogo nijistiri. Kumpa begi, akaingia pale. Yule mkuu wa mkoa anakwenda pale hakuti mtu. Kumbe Sheikh Mohamed Ramia kashafika Dar es Salaam.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Kashafika Dar es Salaam, yuko Ikulu ndani pale. Sasa wale wenzio hawajafika bado, ndio wametangulia na ndege. Sasa wale walipofika airport wametoka na magari wanakwenda pale Ikulu. Wanafika Ikulu, wanaingia ndani, wanamkuta Sheikh Mohamed Ramia yuko pale kwenye kiti kakaa ndani Ikulu. Yule bwana inasemekana alipomuona manake alishangaa, kwa maana kuna chombo gani kinakimbia zaidi ya ndege kwa zama hizo. Yule bwana alipomuona alianguka hapo hapo akazimia. Watu ikazuka taharuki pale, ikabidi mpaka mwalimu akaja pale. Alipokuja akauliza kuna nini? Akasema huyu bwana alipofika hapa, alipoingia tu kumuona mzee kaanguka. Ikabidi mwalimu amuulize Sheikh Mohamed Ramia, Sheikh vipi? Sheikh Mohamed Ramia alikuwa akachukia sana, akanyamaza. Akamuuliza mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia huyu tulishapanga kabisa kwamba mimi nitaingia awamu ya kwanza kwenye trip ya kwanza kwenye ndege niweze kurudi, lakini yeye akafanya hila, hakuniweka kwenye orodha watu wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo yani wao wametangulia na ndege wameondoka, wao walioenda na ndege hawajafika, yeye kashafika, wamemkuta humu ndani, ndio kilichomwangusha. Wanasema Nyerere pale sema shabash. Akamwambia mzee basi mfanye, mwalimu akamwambia mzee basi mfanye amke angalau. Mfanye amke.
Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale, na sauti za kale, na sauti za kale.
Kwa hiyo alipokuwa na ameandaa pesa ya kwenda hija, akajiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe huku hizo pesa zako haina haja ya kuja huku, hizo pesa ulizojichangisha nunua mahitaji uweze kufanya maulid, kwa sababu kuna watu wana mapenzi makubwa sana na mimi, kutakuja kuwa na watu wana mapenzi makubwa sana na mimi, lakini watakuwa hawana uwezo wa kuja huku. Kwa hiyo badala kwamba wakiwa wameshindwa kuja huku, watakuja hapo kwako. Wakishindwa kuja huku watakuja. Ndio maana hii maulidi ikawa na miaka mingi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimetolewa tuseme kiucha Mungu.
Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale, na sauti za kale, na sauti za kale.
Mtazamaji na mdau, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Bamaatv Media, Bamaatv, ili uweze kujionea vipindi vingi vizuri sana. Mimi ni Shukuru Omari Chambuso aka Bama for Love aka Mzee wa Nakshi Nakshi. Na hapa ndipo wazee wetu walikuwa wanapata amani ya moyo baada ya uchovu wa safari ndefu katika harakati za utumwa, na wengine walikuwa wakifika katika kitovu cha Kilimani pale ndio wanapata fursa ya kuuzwa. Wale wenye misuli, wenye masozi wanauzwa kwenda sehemu nyingine, na wale wenye miango na mimi wenye afya ya kawaida basi walikuwa wanabaki hapo hapo. Na historia inasema kwamba kuna mwanadada alitokea Kongo, alivyoletwa hapa kipindi cha utumwa, Ilikuwa utumwa na ulikuwa ushakomeshwa, umeshakwisha. Kwa hiyo sasa akawa hana cha kufanya, aliamua abaki hapa hapa yeye, japokuwa utumwa ulikuwa umekwisha. Lakini pia kuna historia nyingi sana. Kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa Sheikh Aramia. Kuna historia pia ya baba wetu wa taifa alifika hapa. Kuna mengi alijiri, wazee wetu wametupatia historia nyingi sana. Fuatilia kibuyu cha asili. Kibuyu kinatembea, kibuyu kinasafiri kote nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kibuyu kitaendelea kusafiri.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu. Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro.